Okay.
Ina maana mimi nikawa nafanya kama tunashindana naye kunywa, lakini kumbe na mimi pia na akili yangu kichwani.
Na energy drink mara nyingi ushauri wake unaambiwa tumia mbili kwa siku.
Ndio.
Mama mjamzito haruhusiwi kutumia.
Ndio.
So wewe kuna majadiliano wakasema hii inaweza. Mwewe na mashindano mlivyoendelea?
Kwa hiyo sisi tukasema kwa sababu yeye aliona kama akitumia hizo mbili haitatoka, akanunua nne.
Mm.
Na mimi nikanunua nne.
Okay.
Sasa mimi nikawa nafanya kama mashindano, lakini kumbe pia na mimi nilikuwa ni mjamzito, lakini sikutaka kumwambia.
Yeah.
Basi tukaanza kunywa tunashindana.
Mm.
Yeye zilipofika tatu akasema tumbo limejaa gesi.
Mm. Mhm.
Mimi nikachukua na ile ambayo imebakia kwake zikawa tano.
Okay.
Nikajing'ang'aniza mpaka nikahakikisha zote zimeisha.
Mm.
Baada ya hapo nikamwambia mimi ngoja niende nyumbani.
Mm.
Akaniambia sawa. Nilipoenda nyumbani nikalala siku hiyo, hata tumbo halikuniuma.
Mm. Unaangalia? Mhm.
Kesho tena nikarudi.
Mm.
Nikamwambia vipi, mimba ilitoka? Akaniambia hata tumbo halikuniuma. Nikamwambia kwa hiyo tunafanyaje? Akaniambia nimemuuliza mtu tena ameniambia blue inatoa mimba. Nikamwambia blue ile ya kuweka kwenye nguo?
Mhm.
Akaniambia ndio. Unakunywa kabisa?
Blue ya aje?
Ile ya kuweka kwenye nguo nyeupe afu inakuwa blue.
Ah, ni kama wanafunzi wale wa miaka ya nyuma. Najua unakumbuka hapo. Umekula chumvi nyingi sana. Kipindi kile kama zamani kulikuwa kuna ile kupendeza pendeza kule shuleni shuleni. So kuna rangi ilikuwa inaitwa blue, eh? Watu wanachanganya alafu unaifulia kwenye nguo yako pale.
Ndio.
Nguo ile inakuwa ina rangi ya blue.
Ya blue. Yeah.
Na ukiamua kama nani zaidi mgongoni hapa walikuwa kuna vinani nani fulani hivi unairemba remba hivi ilete muonekano fulani. Kwa blue hiyo ya kuwekea kwenye nguo ikasemekana kwamba inaweza ikatoa.
Ndio.
Aha.
Baada ya hapo nikasema sasa hapa tunapoelekea tunaenda kufa.
Mm.
Mimi kimoyoni sikumwambia, lakini nikamwambia unapokunywa blue sasa mimi ngoja niende usije ukafa.
Mhm.
Akanambia hamna sifi. Mimi nikaondoka nikaenda nyumbani.
Mm. Mm.
Lengo langu lilikuwa nimsikilizie, kama akinywa akifa mimi nisinywe, lakini asipokufa mimba ikatoka na mimi nakunywa.
Mm. Okay.
Kesho nilipokuja nikamuuliza vipi, jana ulikunywa ile blue? Akaniambia ndio.
Mm.
Vipi? Tumbo liliniuma tu lakini mimba hata bado haijatoka. Ila mpaka sasa hivi tumbo linaniuma.
Mm.
Nikasema hii inaweza kuleta mafanikio.
Mhm.
Nikaenda nyumbani, nilipofika nyumbani nikanunua blue za 1000 ambazo ni 100 na maana 1000 ni blue 10.
Yeah.
Nikachukua jagi, nikaziloweka kwenye maji.
Mm.
Nikanywa.
Mm.
Nilipokunywa nikalala.
Yeah.
Nilipolala yani nikatapika.
Yeah.
Nikasema asante Mungu, mimba inaenda kutoka. Baada ya hapo kesho ikafika nikamfuata yule rafiki yangu, na maana nitapika tu lakini tumbo halikuniuma, ila nikaona kama nilikuwa sijisikii vizuri, nikaona labda inaweza kuwa ikatoka.
Mm. Mhm.
Kesho nikamfuata rafiki yangu. Nikamwambia sasa njoo nyumbani kwetu na mimi leo tukakae kwetu.
Yeah.
Tukawa tumeenda. Kipindi tunaenda nyumbani, kumbe mimi sikujua kumbe kwenye yule mvulana alikuwa amelala chumbani kwangu.
Okay.
Sasa tulivyofika tukawa tumekaa kama koridoni hivi.
Mm.
Sasa mimi nilijua labda niko peke, yani nipo peke yangu hakuna mtu ndani.
Okay.
Kumbe yeye alikuwa ndani amelala chumbani kwangu, maana alikuwa yani mahusiano ya pekee tulikuwa tuna mazoea, anakuja chumbani kwetu analala hivyo.
Mm. Mm.
Sasa tukaenda tukanunua blue za 2000.
Nyingine.
Nikamwambia aje, maana mimi sikutaka ajue kama mimi ni mjamzito.
Mm.
Nikamwambia mimi ni rafiki yako nakupenda sana.
Mm.
Sasa siku hiyo tulishindana kunywa energy, akaniambia ndio. Leo tunataka tushindane kunywa blue.
Mm.
Akaniambia mbona wewe sikuelewi, mbona unajihatarisha sana kwa sababu yangu mimi?
Mm.
Nikamwambia hapana, wewe si rafiki yangu. Akaniambia ndio.
Mm.
Basi mimi nakupenda, tufanye hivyo.
Mm.
Akaniambia walisema kama huna mimba ukinywa blue utumbo unajikatakata unakufa. Nikamwambia hapana, sitokufa bali nitaishi.
Mm. Mm. Okay.
Akacheka. Akaniambia haya, tukaenda tukanunua blue.
Mm.
Kumbe maongezi yetu yale ambayo tunaendelea nayo, kumbe yule alikuwa anatusikiliza.
Yule mvulana. Okay.
Baada hapo tukanunua blue.
Mm.
Tuliponunua blue, tulipoweka tu tunataka ndio tunachanganya, akatoka nje.
Mm.
Akaniuliza unataka kufanya nini?
Mhm.
Nikaambia kwani unaona tunafanya nini? Akamuuliza yule mdada, wewe kumbe ndio unayemshawishi huyu atoe mimba?
Mm.
Yule mdada naye akashtuka. Kumbe huyu alikuwa na mimba. Nikamwambia hamna, usimsikilize huyu. Huyu amechanganyikiwa, anatufuatia mambo yetu.
Mm.
Sasa kwa muda ule mimi niliona baada ya kubeba ujauzito, niliona kama yale mahusiano yameniathiri sana.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kwa muda tena nikawa nimemchukia kwa sababu nimebeba ujauzito.
Nikiangalia mimi ni mwanafunzi.
Mm.
Basi
Mm. Mm.
watoto wako huko.
Tuendelee.
Basi baada ya hapo nika muda ule yani sikutaka kumsikiza, maana niliona ni kama hana msaada wote kwangu.
Yeah.
Mimi nikachukua ile blue kwa hasira nikanywa yote.
Okay.
Yule rafiki yangu pia akachukua ile blue akanywa.
Yeah.
Baada ya pale akaja kuniuliza, kwa nini unafanya hivyo?
Mm. Mm. Mhm.
Nikamwambia hivyo wewe unanichukuliaje mimi?
Mm.
Au nafikiri wewe ulivyoharibikiwa ndio ulivyo unataka na mimi niharibikiwe?
Yeah.
Wewe hapo ulipo sio mwanafunzi.
Mm.
Baba yako ana hela.
Mm.
Mimi kwetu maskini.
Mm.
Wazazi wangu hawaishi pamoja.
Mhm.
Ukiangalia mimi kwetu mimi ndo mtu ninayesoma peke yangu.
Yeah.
Dadangu pia mkubwa alishia hivyo njiani.
Mm.
Sasa unataka mimi niwe na maisha gani?
Mhm.
Akaniambia ni sawa lakini imeshatokea.
Mm.
Nikamwambia hapana, mimi najua bado haijatokea maana ujauzito hata sijui una miezi mingapi, maana nilikuwa sijui hata una miezi mingapi kwa muda ule.
Mm.
Basi akaniambia sasa kama kweli hiyo ni mimba yangu haitatoka, utakufa.
Mm. Mm.
Kama ni kutoka utakufa wewe.
Okay.
Na kama hiyo sio mimba yangu itatoka.
Okay.
Nikamwambia haya tuone.
Mm.
Kumbe baada ya pale mimi nikajua ameachana nayo mambo.
Mm.
Akaondoka. Kesho yake hiyo siku ilikuwa ni siku ya Jumamosi.
Mm.
Kesho yake ni siku ya Jumapili, sisi tukawa tumeenda kanisani.
Mm.
Tulipokuwa tumeenda kanisani,
Mm.
akumbe mimi ndio tumeenda kanisani, akaenda kumwambia kuna mamdogo wake.
Mm.
Akamwambia mamdogo fulani fulani na huyu mfanyakazi, yani yule mfanyakazi alikuwa ni mfanyakazi wa mamake mdogo.
Mm.
Akamwambia yule dada na huyu dada wako wa kazi wanakunywa blue, wanataka kutoa mimba.
Mm. Mhm.
Yule mama mdogo wake akamuuliza swali, ina maana na yule ambaye anakaa kwenu pia na yeye ana mimba?
Mm.
Sasa akakumbuka hii mimba si yangu, sasa nitakaposema basi ndio atajulikana.
Mm.
Akamwambia hapana, huyu mfanyakazi wako ndo anamdanganya yule, anakuja kujifichia kule anakunywa blue.
Mm. Mhm.
Sasa akipata matatizo
Mm.
sisi kule babangu ndo atakaye kamatwa na wala sio wewe.
Mm.
Kwa hiyo mamake mdogo akamuuliza, kwa hiyo yule ana mimba huyu? Akasema huyu ndo ana mimba, alafu huyu ni rafiki yake na yule, kwa hiyo atamletea matatizo huyu yule wa nyumbani kwetu, maana yeye anakuja kunywa vitu vya kutolea mimba nyumbani kwetu.
Mm.
Je, akifa?
Mm.
Yule mama mdogo wake moja kwa moja akachukua simu akampigia baba yake.
Mhm.
Akamwambia kwamba babake na huyo kijana ndio.
Babake nani? Ambaye uko naye kwenye mahusiano, ambaye ndio shemeji yako.
Ndio.
Okay.
Akamwambia sasa unajua kinachofanyika? Akamwambia hapana.
Mm.
Yule binti ambaye anakaa kwako na huyu binti wangu ana mimba, ina maana yule akaenda kugeuza maelezo yule mamake mdogo.
Mm. Okay.
Ana mimba na wanatoa mimba kwako, kwa hiyo siku ukikuta amekufa kwako sitaki lawama.
Mhm.
Basi sisi tulipotoka kanisani, nilikuwa na dadangu ambaye ni mama yake na huyo kijana.
Mm.
Akawa amefungua simu baada ya kutoka kanisani.
Mm.
Kuna message ikaingia kwamba nisimkute huyo binti nyumbani kwangu ambayo ni mume wake ndiye alikuwa ameituma.
Huyo binti ni nani?
Mimi.
Okay, asikukute nyumbani.
Ehe.
Okay.
Sasa tukaanza kujiuliza, kuna nini?
Mhm.
Nikijiuliza nikiangalia sina kosa. Akiangalia sasa umemkosea nini?
Mm.
Akasema twende nyumbani.
Mhm.
Tulipofika nyumbani akamuuliza huyo mkaka ambaye nipo naye kwenye mahusiano sasa.
Mm.
Akamuuliza kuna nini?
Mhm.
Akamwambia hamna kitu.
Mm.
Mbona baba yako ametuma message kwamba asimkute huyo binti nyumbani?
Mm.
Akamwambia mimi sijui.
Mm.
Baada ya hapo kabla hata hatujakaa akafika yule mama yake mdogo.
Mm.
Anagomba, anafoka kweli.
Mm.
Akaanza kuniambia kwamba wewe ndio unaniharibia mdada wa kazi.
Mm.
Wewe kumbe ushae kutoa mimba. Ndio maana unamdanganya na mdada wa kazi naye atoe mimba.
Mhm. Mm.
Na basi baada ya hapo mimi nikaa nimeachana naye, sikutaka kuongea sana. Huo usiku akaenda akamfukuza yule mdada wa kazi.
Mm.
Alipomfukuza yule mdada wa kazi, yule mdada wa kazi akaja kulala pale nyumbani. Babake na huyo kijana akawa amemkuta.
Mhm.
Alipomkuta akamuuliza mke wake, kwanza alikuja anafoka kweli siku hiyo.
Mm.
Akamwambia mke wake, si nilikwambia huyu binti nisimkute kwangu, yuko wapi? Akaingia chumbani kwetu.
Alipoingia chumbani kwangu akanikuta nimelala na ule binti. Akamfukuza yule binti. Akaniambia na wewe andaa nguo zako kesho uende kwenu.
Okay.
Ilipofika kesho nikamfuata yule kijana. Nikamwambia tayari wewe ndio umesababisha yote haya. Bila kusema asingetokea yote haya. Akasema lakini mimi nilifanya hivyo kwa sababu nilikuwa naokoa kiumbe changu.
Yeah.
Kumbuka mimi nakupenda. Kumbuka huyo mtoto pia na mimi nataka pia aishi. Utakapofanya hivyo unaua. Sasa hapo unaenda kanisani ili iweje? Nikamwambia laiti kama ingekuwa wewe ndo mimi, unafikiri ungefanyaje? Akaniambia ndio maana sijawa wewe. Nikamwambia kumbe ndivyo unavyonijibu. Akaniambia ndio. Yaani tuka kama tuna bishano fulani.
Yeah.
Nikamwambia sasa iko hivi. Mimi umeshaniharibia maisha. Babako ananifukuza. Na mimi siendi kwetu mpaka nijue hatima yangu ni nini.
Yeah.
Akaniambia hatima ya nini? Kuhusu ujauzito. Naenda kumwambia baba yako. Yeye akafurahi, nikamshangaa.
Yeah, okay.
Nikamwambia wewe una kichaa. Kitu kama hiki unafurahi? Akasema mimi hata mimi pia si unajua kila siku mimi ndo nilikuwa nataka kumwambia mama, ile ndo unanizuia. Mimi nataka wajue kama watafanya chochote, kama wataniua, lakini si nimeshasema ukweli. Sasa mimi nilipowaza nikasema hapana, mimi siwezi kusema. Acha tu kama ni kuondoka niondoke.
Okay.
Baada ya hapo, kwa muda mimi nilikuwa ni mwanafunzi. Dadangu yule mume wake akaanza kumgombeza sana. Simtaki huyu binti aondoke. Walikuwa wanagombezana wakiwa chumbani.
Yeah.
Akawa ametoka nje akaniambia bado uko hapa? Si nimekwambia uondoke.
Okay.
Basi dadangu alikuwa ananipenda sana. Akaingia chumbani akachukua nguo zake. Akaniambia basi baba nguo zako tuondoke.
Okay.
Mume wake akawa bado anamshangaa. Akamuuliza unataka kufanya nini? Akamuuliza kama ukijua binti ni mwanafunzi na anaishi hapa kwetu. Je, utakapomfukuza shuleni akitufuata tutasema nini? Nakumbuka mimi ndo shuleni nimesema mimi ndo mama yake na huyu binti. Utakapomfukuza mimi kumbuka ndo nitakapokamatwa, maana mwanafunzi akiwa hayupo shuleni bila taarifa wazazi wanakamatwa. Kumbuka na mimi shuleni wanajua mimi ndo kama mzazi wake.
Yeah.
Basi baada hapo yule baba akawaza, akasema ila kweli. Akaniambia basi kwa kuwa umebakiza kidato kimoja umalize, uko form 4. Maliza shule yako uondoke kwangu, sikutaki maana naona mambo yako sio mazuri.
Okay.
Basi baada hapo nikaendelea nikarudi chumbani, dadangu akarudisha nguo zangu chumbani. Baada ya hapo akawa amenifuata yule kijana.
Yeah.
Akaniambia naomba unisamee. Mimi sikujua kwamba atatokea yote haya. Nikamwambia ni sawa, umeshaniharibia maisha. Wewe kwenu si una hela? Wewe si unasema hivi kwa sababu umeacha shule, baba yako amekupa kazi. Ndio maana unafanya yote kwa sababu mimi kwetu ni maskini.
Okay.
Mdao nikawa naongea huku nalia nalalamika sana. Akaniambia basi mimi niondoke nyumbani, basi mimi ngoja niondoke nyumbani kama unahisi labda napokaa hapa nyumbani. Huenda ndio maana nimefanya yote haya, acha niondoke nikateseke, siku nikipata maisha nitakufuata. Nikamwangalia nikasema ila huyu mtu kweli ananipenda. Nikamwambia hapana, usifanye hivyo. Wala mimi sitasema.
Yeah.
Na nitakuwa na wala usiondoke, hata mimi nakupenda.
Okay.
Basi kwa muda nilikuwa bado ni mjamzito, ulikuwa ni mwezi wa kwanza. Nikaendelea kusoma huku tukiwa ni wapenzi, tukawa tuendelea mapenzi, muda ni mjamzito. Basi tukawa tumeendelea hivyo hivyo na mahusiano na mahusiano.
Yeah.
Ilipofika mwezi wa tatu, huu ulikuwa ni mwezi wa kwanza. Ulipofika mwezi wa tatu, ilikuwa ni siku ya Jumatatu.
Okay.
Nilienda shule. Nilipoenda shule nikawa nimetoka, ikawa jioni. Nikamwambia mimi shuleni ameniambia nikanyoe.
Nani akanyoe?
Mimi.
Okay.
Nikamwambia naomba hela ya kunyoa. Akanitania, kwani mimi ni baba yako? Nikamwambia mimi wewe ni zaidi ya baba yangu. Basi akaniambia sasa nitakupa. Tukawa tunapiga story. Akaniulizaje? Hivi siku nikifa utalia? Nikamwambia sijui, unaniuliza hivyo kwa nini? Nikamwambia yani nitacheka. Sasa mimi nikajua labda ni masiara tu.
Yeah.
Nikamwambia mimi nitacheka. Nitacheka sana tena nitafurahi mno. Maana unaniboa.
Okay.
Akaniambia kweli? Nikamwambia ndio.
Akanambia sawa, na siku nikifa utabaki na nani? Sasa nikimwangalia maneno anayoniambia yeye yuko ana huzuni kweli. Nikamuuliza wewe una shida gani? Nikamwambia stress za kuitwa baba ndo zimeanza nini? Akaniambia wala hata sio hivyo. Ila naumia labda huenda labda sitamlea mtoto wangu. Nikamuuliza una maana gani? Akaniambia sijui. Basi nikaa nimechukua baba kama ni masiara tu ya kawaida.
Okay.
Akawa ananipiga picha, akawa ananichekesha chekesha, nikamwambia mbona leo umebadilika hivyo, afu hauna raha, afu unataka mimi ndo niwe na raha? Akaniambia sijui tu.
Yeah.
Hivyo huo ulikuwa ni usiku mida ya saa 1 nilikuwa napika. Ilipofika muda wa kulala akaniambia unaenda kulala chumbani kwenu? Nikamwambia ndio. Si uje tulale wote.
Okay.
Nikamwambia sitaki, nimechoka. Akaniambia sawa. Akaniita jina langu. Akaniambia njoo nikwambie. Nikamwambia sitaki. Mimi najua tu unataka tu mambo yako. Nikamtania hivyo. Akaambia hamna kweli, njoo. Tukawa tumetoka nje kidogo, tukawa tumekaa. Akaniambiaje? Siku ukizaa huyo mtoto utakayemzaa kama akiwa ni wa kiume muite Lamson, akiwa ni wa kike muite jina la mama yangu.
Okay.
Nikamuuliza kwa nini unaniambia hivyo? Akaambia hamna, nimekwambia tu.
Okay.
Baada hapo akaenda ndani, kwa kuna vinguo vile vya watoto wachanga.
Yeah.
Akaja navyo, nikamuuliza na hivyo vinguo? Akaniambia hivi vinguo nimekupa, siku ukizaa mtoto utampa avae.
Alivinunua?
Mimi sasa sijui alivitoa wapi.
Okay.
Nikamwambia una mauzauza? Akacheka akaniambia hamna, tunajiandaa, tunajua mimi ni baba bora najiandaa. Nikamtania je kitenge? Nikamwambia kitenge mamangu atakupa navyo vingi. Basi baada ya hapo tukawa tumerudi ndani. Nikamwambia hivi kesho, akaniambia kesho kwa kuwa unawahi kuamka kwenda shule saa 11 utaniamsha. Na mimi niwahi kwenda kazini ili hela nauli niliyopewa na baba ya kwenda nayo kazini nikupe.
Yeah. Okay.
Nikamwambia haya. Nikawa nimeenda kulala. Ilipofika kesho asubuhi mimi sikumwamsha.
Yeah.
Nikawa nimeondoka nimeenda shule. Nilipofika shuleni, yani siku hiyo nikawa sina raha.
Hauna raha.
Nikawa nimerudi kabla ya muda wa shule, nikawa mida ya saa 3 nikawa nimerudi nyumbani kufuata maji ili nipeleke shule. Nikawa nimemkuta hajaenda kazini.
Yeah.
Akawa amesimama. Nikamuuliza mbona mpaka sasa hivi hujaenda kazini? Akaniambia nilikuwa nakusubiri nikuone.
Okay.
Nikamuuliza wewe ulijuaje kama mimi narudi? Akaniambia mimi nilijua tu maana moyo wako ni wa kwangu. Ndio nilikuwepo na rafiki yangu.
Yeah.
Sasa nikaona yale maongezi anayotaka kuanza kuyaongea nikahisi labda rafiki yangu atafikiria vingine.
Okay.
Nikakatisha maongezi nikamwambia tuchote maji twende shule, nikamwambia rafiki yangu. Akaanza kunipiga na kidumu, mara ananivuta yani ile kama tuna ile ya masiala masiala. Mara ananivuta, mara nikitaka kwenda shule ananivuta nyuma, mara afunge mlango. Ndio babake alikuwemo ndani, alikuwa hajaenda kazini. Babake akamuita, kumbe bado uko hapo unacheka hapo hujaenda kazini mpaka sasa hivi. Babake aliposema hivyo ndo nikaa na mimi nimeondoka nimeenda shule. Naye akawa ameenda kazini. Ilipofika mida ya saa 8 nikaa sijisikii vizuri, yani nasikia nimechoka, nasikia sina amani.
Yeah.
Nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani nikaona yani watu wengi wanakimbia pale nyumbani kwetu.
Wanakimbia nyumbani.
Nikamuuliza rafiki yangu.
Wanakimbilia kwenda nyumbani au wanatoka nyumbani kwenda sehemu nyingine?
Wanaenda nyumbani, wanakimbia kwenda nyumbani kwetu.
Okay, sawa sawa.
Nikamuuliza rafiki yangu nyumbani kwetu kuna nini? Kwa kuwa dada yangu alikuwa ni mjamzito kwa kipindi hicho, pia naye alikuwa ni mjamzito.
Dadako. Okay.
Nikaja, au dada yangu labda atakuwa amepata matatizo. Nikamwambia rafiki yangu hebu twende. Kufika pale namkuta amemlaza kama kwenye kinaniliu hivi, kwenye kivaranda hivi. Nikauliza kuna nini? Eti amekunywa sumu. Baada hapo nikaa nimeanza kulia. Wakaniambia usilie, ukilia ndo atakufa kweli. Basi nikaa nimeacha. Wakawa wamemchukua kama wamempeleka hospitali.
Sumu ameitoa wapi?
Yaani hiyo sumu Ilikuwa ni sumu ambayo babake alinunua kwa ajili ya kuulia nyuki.
Nyuki. Kulikuwa kuna nyuki wanakuja nyumbani.
Ndiyo, kwa kuna nyuki hapo nyumbani. Sasa babake alikuwa apenda, akasema nyuki ngoja niwaue. Sasa ndo akawa amenaniliu. Akawa ameleta hiyo dawa. Alipoleta hiyo dawa, hiyo dawa ilikuwa inanuka vibaya sana. Akasema hii dawa inanuka vibaya, hii dawa bwana mkaitupe. Mkaitupe mbali ambapo hamna mtu anayepita wala watoto wasije wakanywa, maana ni sumu kali. Maana ni zile sumu za pamba.
Okay.
Tukasema sawa. Akapewa yeye maana ndo mkubwa.
Okay.
Alivyopewa akasema njoeni. Tukamuuliza unataka kufanya nini? Chukua mimi pamoja na dogo zake. Akasema sasa hii sumu tuichimbie hapa. Tukamuuliza kwa nini tunaichimbia si tuitupe? Akamwambia hapana, kuliko kuitupa watoto wataokota kopo wakachezea wale sumu wafe, bora tuichimbie humo. Sawa, tukawa tumeichimbia, tukawa tumeacha hivyo. Kumbe siku hiyo baada ya hapo akawa amekuja akachukua ile sumu. Akawa ameenda akaingia chooni. Kwanza mama yake alikuwa nje anapika. Mama yake alipokuwa nje anapika, akamuuliza, alitoka kazini kwa babake akiwa amegombana na babake. Mama yake akamuuliza, mbona umerudi? Akamwambia nimegombana na baba. Kwa nini? Akanyamaza. Kidogo babake akapiga simu. Babake alipopiga simu, ile tu mama yake anapiga akamwambia hivi, huyu mtoto nisimkute hapo nyumbani kwangu. Kama amekuja na simu yangu au kama aje nimkute, kama aje na simu yangu nisimkute kwangu. Mamake akamwambiaje, kila siku unapogombana na mtoto unamwambia atoke kwako atoke kwako. Kumbuka huyu ni mtoto, ongea naye taratibu, kwani ushapoteza vingapi? Ndio nimeshasema. Akamwambia basi sawa. Yeye yule kijana akaingia ndani. Baada ya kuingia ndani akawa ametoka nje. Alipotoka nje kuna sehemu ni bafuni. Akawa ameenda akawa amechukua jembe akawa anachimba. Mama yake akamuuliza, hapo unachimba nini? Akaambia ninatengeneza maji yeye yanatoka bafuni ili apate sehemu ya kwenda vizuri. Mama yake akamwambia sawa. Sasa baada ya hapo mama yake tumbo likamuuma ghafla. Akawa anasema tumbo kwa nini limeniuma hivi? Akawa ameenda choo cha ndani. Sasa yule akawa amemwacha pale kwenye choo cha nje. Muda kidogo akaja mdogo wake wa kike. Akaja anapiga kelele ndani. Mama, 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 njoo muone kaka kawa chizi. Sasa kwa kuna mdada mwingine alikuwepo humo ndani.
Yeah.
Akamuuliza, wewe mbona una kelele hivyo, kuna nini? Njoo muone kaka kawa chizi. Amekuwa chizi kiaje, anatoka madenda mdomoni, alafu ameweka difoni masikioni ananiambia poa. Sasa wakawa wamemchukua yule waga ana mtoto mdogo afu ana kelele, wakawa wameachana naye. Mama kwa njoni mumuone kaka anatoka mapovu mdomoni. Wakasema ngoja tukamwangalie. Na mamake akiangalia kweli wakawa wamekosana babake. Hebu ngoja nikamwangalie. Kufika nje wanafungua mlango wa chooni wanamkuta yupo amekaa. Ananukia harufu ya ile sumu. Aongei, tayari kaishafumba macho. Kwa hiyo wakaita majirani. Ndio majirani wakawa wamesaidia kumtoa, ndio wakawa wamemweka sasa pale ambapo mimi nilimkuta.
Yeah.
Baada ya kumnywesha maziwa ikawa imeshindikana, maana alikuwa ameshaziba mdomo, amefumba macho. Wakasema ngoja tumpeleke hospitali. Walipompeleka hospitali, mimi nikawa nimebaki pale nyumbani. Nikawa nimeingia ndani nikaanza kuomba. Nikamwambia Mungu msaidie. Baada ya hapo mama yake akawa amekuja mida ya saa 12.
Okay. Kutoka wapi?
Hospitali.
Okay.
Nikamuuliza vipi anaendeleaje? Akasema hali yake ni mbaya mpaka sasa wamemhamisha, maana walimpeleka kwenye hospitali hizi za mwanzo hizi za private hizi. Wamemhamisha, ametupa rufaa, amesema tumpeleke Bugando. Akasema nikasema haya, kwa hiyo anaendeleaje? Akasema mpaka sasa hajaongea bado tu amefumba macho, amefumba mdomo, haongei. Basi tukawa tumekaa. Jirani yetu huwa kuna mtu anafanyaga kazi Bugando. Waga ni mpishi wa pale Bugando. Akawa amekuja akasema jirani pole. Tukasema asante. Sasa mmempeleka Bugando? Akaambia ndio. Basi kuhusu chakula msijali, mimi nitakuwa pale pale nampa chakula hata msijali. Kaambia sawa. Baada ya hapo tukawa tumeingia ndani. Sasa nikawa tunapika kwenye gesi. Tumefunga mlango mpaka tumefunga vioo vyote vya kwenye madirisha.
Lakini mimi nikiwasha gesi kupika, afu nilikuwa napika, mamake akaniambia weka chai ili kesho asubuhi nimpelekee chai.
Mm. Mm.
Gesi inazima. Nikasema kuna nini? Sasa nikasemaje, kama mbona upepo hamna unakopitia, mbona gesi haiwaki?
Mm.
Mamake akasema hebu iwashe. Nikawa nimeing'ang'aniza ikiwa imewaka hivyo hivyo, lakini ikawa kama inazima inawaka.
Ilikuwa imeisha?
Hapana, ilikuwepo nyingi kabisa, yani ilikuwepo nzima nyingi kabisa, ndio tumenunua kama jana yake.
Okay, sawa.
Basi baada hapo kuna akaja mtu mdada mamdogo wake sasa.
Mm.
Alipokuja akatuuliza.
Mm.
Akamuuliza mama fulani, na nilikuwa yule kijana wako yuko wapi?
Yeah.
Akamwambia kijana wangu anaumwa yuko Bugando.
Mhm.
Akamwambia anaumwa yuko Bugando, umeshawasiliana na watu wa Bugando?
Mm.
Maana Bugando babake tayari kwa ameshaenda Bugando pamoja na babake mkubwa.
Mm. Mhm.
Akamwambia sijawasiliana nao, ndo nawapigia hapa simu hata wapokei.
Yeah.
Akamwambia sawa, ngoja niende nitarudi.
Mm.
Kumbe muda huo yule alikuwa amekuja ameshapewa taarifa za msiba.
Mm.
Sasa alipotukuta tumekaa akaogopa jinsi ya kuanza kutuambia.
Okay.
Akaondoka.
Mm.
Alipoondoka sisi tukaanza kupiga simu. Dada ambaye ni mama yake akaanza kupiga simu Bugando.
Mm. Mm.
Anapiga simu, simu zinaita wapokei.
Yeah.
Akimpigia babake simu, babake apokea. Akimpigia baba mkubwa wake na huyo kijana akapokea.
Mm. Mhm.
Akamwambia vipi shemeji, mtoto anaendeleaje? Akamwambia mtoto anaendelea vizuri, ameshaanza hadi kuongea. Akamwambia ila subiri kwanza nitakutafuta baadaye, bado ndo tunamshughulikia, ila anaendelea vizuri.
Mm. Yeah.
Akamwambia sawa.
Mhm.
Baada hapo hatujakaa sawa, ikaingia message kwenye simu inasema kwamba poleni, ndo mpango wa Mungu,
Mm. Mm.
mlimpenda lakini Mungu kampenda zaidi.
Okay.
Yule mamake akatuita akasema, hebu njoni msome message, mbona sielewi inamaanisha nini?
Mm. Mm.
Sasa tuliposoma hiyo message, tukipiga namba walitutumia message kwenye namba ngeni.
Mm.
Tukimpigia namba ametumia ile message apokee.
Yeah.
Tukasema kuna nini, mbona wanatushtua?
Mhm.
Mama yake akasema hapana, wao wasinichanganye.
Mm.
Akampigia baba mkubwa wake simu akamwambia, mbona mnanifanyia mambo ya ajabu? Kuna message imeingia, mbona sielewi?
Mm.
Mna shida gani, mnataka nife?
Mm. Okay.
Yule kabidi amwambie ukweli, akamwambia shemeji ndio hivyo, amefariki.
Mm.
Basi baada hapo tukaanza kulia.
Mm.
Tukaanza kulia. Sasa tulivyokuwa tunalia, tukaanza kulia, tulivyokuwa tunalia tukawa kama sebleni hivi.
Yeah.
Sasa ghafla mimi nilikuwa nalia, nalia machozi hayatoki, nasema hapana, huu ni uongo.
Mm.
Sio yeye aliyokufa, mimi najua yule wa kwangu yupo, nasema moyoni, sisemi kwa nguvu.
Okay.
Sasa kitu kikaniambia angalia pale kwenye mlango wa chooni, choo cha ndani.
Mm.
Kuangalia kwenye mlango wa chooni naona kama na nikamwona kasimama na ile suruali ambayo alikuwa amevaa amempeleka nayo hospitali.
Okay.
Nikashtuka.
Mm.
Akaniambia mnalia nini?
Nani anauliza?
Yeye ananiuliza sasa.
Mhm.
Mnalia nini? Mwambie mamangu asilie, mimi nipo.
Mm.
Msilie, mimi nipo, mnalia nini? Acheni kulia.
Mm.
Ghafla akapotea.
Mm.
Nikasema hivi ni mawazo yangu au labda nina wenge?
Mm.
Nikasema hapana, itakuwa labda nina wenge kwa sababu nimemwona asubuhi au sasa hivi naambiwa kafa.
Okay.
Basi tukawa tumeendelea kulia pale, tukawa tumelia tumelia. Baada ya hapo
Mm.
akawa ni tukawa msiba ukawa umeendelea sasa.
Mm.
Msiba ukawa umeendelea, baada ya msiba ukawa amemtoa mochwari, tukawa tunamsafirisha kumpeleka kijijini.
Mm.
Tulipofika kule ambako tumemsafirisha kijijini, muda ule mimi naaga, tunaaga sasa.
Yeah. Mm. Mm.
Nikaona sio yeye, maana kwenye shingo alikuwa ana alama ile ambayo aliandika herufi yangu, herufi ya jina langu.
Kwenye shingo ile ambayo alichora kwa ile chuma ile, ina maana ina moto, ina maana ile yaftiki ile.
Ndio. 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 Ndio, yani ilikuwa bado nyeusi kabisa, yani haifichiki, yani ukimwona tu hivi kwenye shingo yako unaona ile alama.
Mm.